Ikiwa imepita masaa kadhaa baada ya CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez kutajwa katika orodha kama makamu wa rais wa kamati ya CAF ya maandalizi ya mashindano ya vilabu na usimamizi wa mfumo wa leseni za vilabu kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2024. CAF wametoa taarifa nyingine ya uteuzi na taarifa hii imetolewa na TFF. Taarifa kwa umma, Watanzania wanne wameteuliwa kuwa wajumbe kwenye kamati mbalimbali za shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameteuliwa kuwa mjumbe kwenye kamati mbili. Kamati hizo ni maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON pamoja na kamati ya fedha. Makamu wa kwanza wa rais wa TFF Athmani Nyamlani ameteuliwa kwenye kamati ya soka la ufukweni beach soccer. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ni mjumbe katika kamati ya mashindano ya vilabu. Mjumbe katika kamati ya mpira wa miguu wa wanawake ya CAF kutoka Tanzania ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msitha. Taarifa hii imetolewa na ofisa habari na mawasiliano TFF Septemba 22 Clifford Ndimbo. Je, una mtazamo gani katika hili? Je, una mtazamo gani katika teuzi hizi ambazo zimefanywa na CAF? Simba wameula tena, Yanga wajifunze kutoka kwa Simba. Je, una mtazamo gani? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.